Ni moja ya roho ambayo imewafanya watu wengi sana waanguke kiimani na kuanguka kiroho, na wengine wapoteze hata nafasi zao za kazi. Siku zote kwenye maisha yako epuka kuwa na kiburi. Kiburi ni nini? Kiburi ni ile hali ya mtu kuwa na hali ya kutokutii mamlaka iliyopo kwa makusudi. Kuna baadhi ya watu ambao huwa hawapendi kusikiliza, huwa hawapendi kushaurika, huwa hawapendi kupokea maonyo, na hata wanapotahadharishwa huwa wanakuwa wagumu kuelewa. Ni watu ambao wanapenda misimamo yao ndio ambayo ipite, hata kama wanakosea, wanataka cha kwao ndio kipite. Hicho ndio kinaitwa kiburi. Mpendwa, kama unajijua wewe ni mtu wa namna hiyo, ni mtu mwenye kiburi, ondoa kiburi. Bila sivyo utapoteza nafasi nyingi sana kwenye maisha yako. Wako watu ambao wamepoteza kazi kwa ajili ya kiburi. Wako watu ambao wamepoteza uchumba mzuri kabisa ambao ulikuwa ni unakuwa ndoa kwa ajili ya kiburi. Wako watu ambao wamepoteza ndoa zao, wamefukuzwa, wameachwa, wametelekezewa watoto kwa ajili ya kiburi. Wako watu ambao wameanguka kihuduma kwa ajili ya kiburi. Wako watu ambao wamefukuzwa hata kwenye nyumba za kupanga, wanahamia nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii kwa ajili ya kiburi. Mpendwa mtu wa Mungu, sikiliza vizuri sana. Ondoa kiburi kwenye maisha yako. Weka moyo wa unyenyekevu. Unyenyekevu ni kujishusha, kukubali kusikia, kukubali kuelekezwa. Hata shetani kiburi ndio kilimfukuza mbinguni, akaondolewa, ni kwa ajili ya kiburi. Lakini unyenyekevu ndio uliyemleta Yesu duniani na tukaokolewa. Kuwa mnyenyekevu kama Yesu.